Ni dhahiri kuwa uanzishwaji wa huduma hii mpya ni hatua nyingine muhimu katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za bima kwa wananchi ili kuchochea maendeleo ya shirika la bima la Zanzibar. Hii ni fursa nyingine kwa nchi yetu kujitangaza kama eneo bora kwa uwekezaji katika mwambao wa Afrika Mashariki, kwani tumeweka misingi imara katika kuhakikisha tunatoa fursa kwa makampuni na watu binafsi kupata huduma hii mpya ya Takaful. Wataalamu wa masuala ya bima wanaeleza kwamba Takaful ni kiungo muhimu katika ukuaji wa huduma za fedha zinazofuata misingi ya Kiislamu, kwa sababu huduma hii hutoa fursa kwa mabenki ambayo tayari yanaendeshwa kwa misingi hiyo kuweza kutoa huduma za bima, jambo ambalo halikuwezekana kabla ya uanzishaji wa Takaful. Sote tunatambua kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuongeza kasi ya kufikisha huduma za bima kwa wananchi walioko maeneo mbalimbali mijini na vijijini. Hata hivyo, ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu huduma hii pamoja na kubuni njia mbalimbali za kuwafikia wananchi watakaohitaji huduma hii muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi.
Lengo na madhumuni ya kuanzisha huduma hii ni kuwapa wananchi, wafanyabiashara pamoja na wawekezaji wetu uhuru wa kuchagua huduma inayokidhi mahitaji yao, lakini kwa ubora ule ule ambao shirika la bima limekuwa likijivunia kwa zaidi ya miaka 50. Uanzishwaji wa huduma hii hapa nchini kwa kiasi kikubwa unachangiwa na asili ya muundo wake uliojikita katika miongozo ya sheria, hivyo kuifanya huduma hii kuwa suluhisho ambalo litasaidia kupunguza hasara kwa wabima bila ya kuzalisha riba katika makusanyo ambayo yanatumika katika kuwekeza katika benki mbalimbali.
Kwa hiyo kwa kuzinduliwa kwa Takaful hii itasukuma wigo, itaongeza wigo wa mfumo mzima wa huduma za fedha za Kiislamu. Soko la huduma la fedha za Kiislamu duniani limeongezeka kwa hii miaka 10 iliyopita, lakini specifically kwa Tanzania tunaona kwamba namba ya wateja ambao wanahitaji huduma ambazo zina comply na sheria za Kiislamu zimekuwa kubwa. Lakini tulikuwa tumepata changamoto kwamba sehemu moja sisi benki tunatoa huduma ambazo ziko za Kiislamu, lakini pale ambapo wateja wanahitaji huduma kama za insurance, kama za sukuk au kama za nyingine za social services hazicomply na taratibu za sheria za Kiislamu. Lakini kwa kuingia sasa kwa Takaful rasmi kwenye mfumo wa Kiislamu, wateja wetu wa KCB na wateja wa benki nyingine ambao wanapendelea kupata huduma za kijamii watakuwa sasa wana uhakika wa kuwa na 100% ya kuhudumiwa na huduma nzuri ambazo zina comply na sheria za Kiislamu bila kuwa na mashaka ya imani na dhamana zao za rohoni.